Serikali ya Kenya Kwanza inataka kuongeza bajeti ya mwaka wa kifedha 2023/2024 kwa shilingi bilioni 186 katika bajeti yake ya kwanza ya ziada itakayowasilishwa bungeni hivi karibuni. Ongezeko hilo, kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Ndindi Nyoro, ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mikopo iliyoongezeka pamoja na mgao wa fedha kwa shule na upanuzi wa mpango wa mbolea ya ruzuku. Nyoro anasema kupungua kwa thamani ya shilingi kumeongeza deni la Kenya kama tunavyojua ama kama tunavyojuzwa kwenye taarifa yake Trevor Ng'endo.
Wenyeviti wa kamati mbalimbali za bunge kwa wiki zilizopita wamekuwa wakiwasilisha ripoti zao ili zijumuishwe kwenye bajeti ya kwanza ya ziada katika mwaka huu wa kifedha. Na leo mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Ndindi Nyoro alisema kulingana na mawasilisho hayo, bajeti ya mwaka huu imepangwa kuongezeka kwa shilingi bilioni 186.
We are revising our budget upwards by a tune of around 186 billion so far, and with a few additionals that we may end up incorporating, we'll have additional expenditure of around 200 billion.
Anasema kiasi kilichokuwa kimetengwa kwa ajili ya kulipa madeni kinatarajiwa kuongezeka kutokana na kupungua kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kwa takriban asilimia 18 mwaka huu.
From the time we read our budget in June to date, we have had to revise our interest repayment by 145 billion Kenya shillings. This is as a result of the increment in interest rate locally and globally, but also majorly out of the variations in the dollar from the time we read the budget.
Aidha, bajeti hiyo ya ziada inatarajiwa kushughulikia mgao wa fedha kwa shule.
We have been able to capitalize or to add more money into our JSS capitation, that is around 5 billion Kenya shillings on JSS. We have also been able to add more money into health and to also capacitate the new university funding model, making it a reality.
Vilevile, wakulima wadogo wanatarajiwa kunufaika pakubwa na bajeti hiyo baada ya mgao wa mpango wa mbolea ya ruzuku kuongezwa hadi shilingi bilioni 8.2. Trevor Ng'endo, Darubini.